Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa huu wa Mtwara kwa siku hii ya leo kwa kushirikiana na shirika la WWF wameshiriki zoezi la uoteshaji wa miti katika shule ya sekondari ya Ocean iliyopo manispaa Mtwara Mikindani. Zoezi hilo limezinduliwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala, ambapo kwa nafasi hii amewasihi wanafunzi hao kuweza kuitunza miti hiyo ili iweze kuleta faida baadaye, ikiwemo swala la kivuli. Lakini pia ameipongeza jumuiya hiyo ya Maridhiano ya Amani pamoja na shirika la WWF kwa kuanzisha zoezi hili la uoteshaji wa miti.
Nitumie fursa hii kuwapongeza sana kamati ya maridhiano na amani. Ukiisikiliza juu maridhiano na amani, usingefikiria kwamba wangeweza kuja kufanya tukio muhimu kama hili la uoteshaji wa miti. Utajiuliza, kamati ya maridhiano na amani na masuala ya miti wapi na wapi? Lakini kumbe tunapozungumzia maridhiano, tunapozungumzia amani, tunazungumzia mazingira. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa initiative yenu hii mlioichukua, kwa maamuzi yenu haya mlioyachukua kuja kuhakikisha kwamba dunia yetu inaendelea kuwa mahali salama pa kuishi, kuhakikisha dunia yetu inaendelea kurejeleshwa katika mazingira yale ambayo tuliyakuta kabla sisi binadamu hatujaanza kuyaharibu kwa shughuli zetu za kibinadamu. Nawashukuru na ninawapongezeni sana kwa hili mlilolifanya. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Haya yote yamewezekana kwa mawazo yenu, lakini mkashirikisha wengine, na ndiyo maana ya amani, kushirikisha kila mahali na maridhiano, mkawashirikisha wenzetu WWF. Kwa hiyo niruhusuni nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana WWF kwa kukubali kushirikiana na kamati hii ya maridhiano na amani mkoa wa Mtwara katika shughuli hii ya uoteshaji wa miti, katika shughuli hii ya urejeshaji wa mazingira ya asili ambayo sote tunatamani tuendelee kuyaona yakiwepo katika nchi yetu. Ndugu zangu wanafunzi ambao mko hapa kidato cha sita, nawashukuru kwa kutenga muda wenu vile vile kuja kuona na kushuhudia, pia kushiriki tukio hili muhimu. Ninyi ndio viongozi wa leo na viongozi wa kesho. Ninyi mpo hapa leo, lakini ndio wazazi wa kesho. Miti hii tunayoipanda leo, inawezekana nyinyi ndio mkaiona faida yake zaidi kuliko sisi. Inawezekana wakati wetu tutakuwa umeshaisha wa kuwepo hapa duniani. Niwapongezeni kwa kuona umuhimu wa kuja kuona hili zoezi na kushiriki. Niwaombeni na niwatake mkaitunze hii miti, sio hapa shuleni tu, lakini hata huko majumbani kwetu. Mkawe mabalozi wa kueneza umuhimu wa upandaji miti, umuhimu wa kuwa na ukijani wa asili wa miti yetu. Ukijani mbichi umezungumzwa, ili Tanzania yetu, ili Mtwara yetu, ili dunia yetu iendelee kuwa ya kijani.
Kwa ushirikiano mkubwa wa serikali ya mkoa ambao tumeendelea kuupata na tunaopata sasa, hata kuwepo kwako hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni ushirikiano tosha sana kwetu, na pia tunaendelea kuomba ushirikiano zaidi hata katika kutimiza lengo hili na malengo mengine yaliyo mbele yetu. Tunatanguliza shukrani za dhati na karibu sana. Ni sisi katika uhifadhi wa mazingira, Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mtwara.
Kwa majina naitwa James Umbura, ni afisa wa programu ya misitu kutoka WWF Tanzania. Leo kushirikiana na viongozi wa kamati ya maridhiano na amani mkoa wa Mtwara tumezindua rasmi zoezi la uongoaji wa uoto wa asili kwa kushirikiana na taasisi za kidini, ambapo viongozi hawa wamedhamiria kurejesha takriban hekta 400 za uoto wa asili ulioharibiwa kwenye mkoa wao. Kwa hivyo tumeanza upandaji miti na tumeita uoteshaji ili miti hiyo iweze kutunzwa na kusimamiwa kama ambavyo ni maelekezo ya vitabu vitakatifu, Biblia pamoja na Kurani tukufu. Kwa hiyo shirika WWF Tanzania tuna programu hii ambayo tunashirikiana na viongozi wa dini, lakini kwa kushirikiana shule za misingi na sekondari tunazalisha miche ambayo tunakwenda kuipanda, na mpaka sasa tuna miche kwa mkoa huu wa Mtwara tuna miche 22,000 ambayo tunaanza nayo kuipanda, lakini programu endelevu kwa kila mwaka Ambayo tutakuwa tunaendelea kuifanya huku tukijitahidi kuwapatia elimu pia wanafunzi kama wahifadhi wa baadaye, tunaita foresters for the future.
Kwa majina naitwa Makulata Damian Lungu. Zoezi hili la upandaji miti tumelipokea vizuri na tutashirikiana kwa kumwagilia na kuitunza kwa ajili ya mazingira yetu. Tumefundishwa jinsi ya kutunza mazingira na tunahakikisha tutailinda na kuimwagilia kwa kiasi chetu na jinsi tunavyoweza.
Kwa majina naitwa Karimu Abdalla Ngunga, ni head boy wa shule ya Ocean Sekondari. Kwanza kabisa tunafurahi kwa zoezi hili la leo la kupanda miti kwa sababu ni jambo kubwa kimkoa, kiwilaya, kwa sababu hatukutegemea kama itakuja kwenye shule yetu. Kwa hiyo tumejifeel proud sana kwa kuona kitu kama hichi kimekuja kwa shule yetu, na tunaamini kwamba kutokana na hii kitu ya kupanda miti tutajifunza mambo mengi sana, kama kutunza miti, kwa namna gani tunaelea miti yetu, kwa namna gani tutaweza kufanikisha zoezi la miti. Kwa hiyo na imani kwa zoezi hili watu wengi watapata experience ya mambo mengi sana kuhusu upandaji wa miti.